Kwa sababu ya vile alivyojibeba, akijitunza, hata ndugu zake wenyewe wakawa wanamdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliona maovu yanapofanya na ndugu zake yasiyopendeza Mungu, alikuwa yeye anakuja kumwelezea babake kulivyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipoanza kuota ndoto ya mafanikio yake, wakaona ni dhihaka tu, wakambatiza jina, huyu ni muotaji wa ndoto, bwana wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa majina hata sisi mitaa tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa majina katika ile mitaa tunayoishi kwa vile jinsi tunavyojichukulia. Watu wamefanya vikao wakitunena, anajifanya yeye ndio mwokovu hata kushinda watu wote, na limekuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie mchana wa leo usivunjike moyo. Haleluya. Wacha wanene midomo wako nayo, huwezi ukawanyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukifanya, hufanyi machoni pa wanadamu wakuone, unajitahidi ili Mungu aliye mbinguni akuone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale mtaani ninapoishi nina marafiki lakini sina rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana narauka asubuhi, nikija kumekuwa usiku, lakini hakuna jirani ambaye nitampita bila kumsalimia. Nitasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika Jumamosi nitatembea niende kwa jirani nimsalimie, nirudi. Ninahakikisha yani wale wanaonizunguka kama ni jambo tunapeana jambo. Bwana Yesu asifiwe. Liwe kukiwa kuna zuri, ikiwa kuna baya, na hakikisha nimeshiriki kikamilifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo moja ambalo wamelikalia vikao na halinishtui. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya ameokoka, hata sisi wengine hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na halinitishi kwa sababu ninang'ang'ana kumpendeza yule ambaye kwa gharama kuu aliokoa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wa siku hizi wananishangaza. Hataki wale watu ambao wamemzunguka wamjue ameokoka. Yaani hataki kuwakwaza wale ambao wamemzunguka, anataka awe sawa nao, na huku pia nako anataka naye Mungu apendezwe naye. Yaani si moto na si baridi. Yaani anachukulia akijulikana yeye ni mtu wa kuomba, watu watamchukulia vibaya. Akijulikana kwamba yeye hakosi ibada, watu watamchukulia Bwana Yesu asifiwe. Taka nikwambie ni kwa kitambo kidogo, ghadhabu ya Mungu itapowaka, ukikosa neema utajuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hii neema inapatikana kwa kufanya sawa sawa na Mungu ambavyo ametuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa sina uoga kusema ni neema tu imenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikijiangalia sifai kabisa. Yaani nikijipima pande zote, kama si neema ya Mungu sijui kungekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ninapotafakari yale Mungu ambayo anayafanya, najishtuka, ninatokwa na machozi, sijui ninene nini mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata moja ambayo ninajivunia mimi kama mimi. Kama si wokovu, kama si neema kunibeba, sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Taka nikwambie ni vizuri ukibebwa na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, ng'ang'ana, fanya sawa sawa na Mungu alivyoamuru. Hii neema siku nyingine itakuokoa na utapata sababu za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie waziwazi bila kukuficha, Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hutumia mtu yoyote, haogopi hata Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwa sababu gani haogopi hata Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekukwaza juzi ni mshirika, mnakuja kanisani nyote. Huyo ndiye ambaye amekukwaza, maanake umesikia amekunena mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haogopi huyu pepo anayeitwa shetani. Ndio posa inatupasa tuwe macho kila wakati tukimwomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu usiku na mchana pasipo kusinzia, atusaidie kufanya yale Mungu ambayo ametuamuru tuyafanye, ili wakati maovu yanapoanguka, neema ing'ang'ane, itufuatilie na ituokoe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazizungumza habari za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye baada ya kwamba amebatizwa majina, mwotaji wa ndoto, kapewa majina tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa akitembea aking'ang'ana kufanya yale yaliyoamuriwa na maandiko matakatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alipotumwa na babake kuwatembelea nduguze ili kuwajulia hali malishoni, wakampangia njama. Wakasema, yule bwana wa ndoto anakuja, tufanyeje? Tuangamize ndoto zake. Na ndivyo walivyofanya, wakapanga njama kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni hadithi ambayo tunaijua vizuri. Wakanena, wakapatana, wakafikiria kumuua ni damu yao. Mmoja akaleta tu neno la hekima ya kwamba wamtumbukize katika shimo, na akiwa katika lile shimo, yule aliyekuwa amefanya yale alinena neno lile, lakini alikuwa na mawazo mazuri tu ya kwamba baadaye amuokoe. Lakini kabla akifika kipindi hicho, huyu bwana akauzwa kwa Waishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipouzwa akajipata katika nchi nyingine kabisa, mbali na kwao. Sitaisoma historia yote, lakini nataka tuangalie misitari tu itakayotusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekudokezea kwamba huyu bwana alikuwa anaitwa bwana wa ndoto, alipewa jina na ndugu zake. Wakristo wa leo tunakataa kupewa majina. Ndio posa tunafanya matendo ambayo hayajaamrishwa na Mungu, tukiwa na mawazo ya kwamba na nikifanya hivi pasipo kufanya hivi nitachukuliwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa Wakristo wazuri tumeokoka, hatuendi kwa sherehe zile za waliokufa ambao hawajamjua Mungu. Lakini mamako babako akifariki, akizikwa, baada ya muda watu huwa wanafanya mambo mengine, na wewe kwa sababu umeokoka hutaenda, lakini mbuzi wako unamtuma apelekwe huko. Sitakuja mimi nimeokoka, lakini mwambeni Kazungu aje achukue mbuzi. Halo, unaogopa kutengwa na ukoo. Ndio monda, ndio sababu unawapatia sadaka. Yaani huku Wakristo wanigombe wakujue bado umeokoka, manake hukuenda huko, lakini unajijua kabisa ulipeleka mbuzi wako huko. Na kama si mbuzi, siku hizi si lazima utembee upeleke pesa.